Tunaendelea na darasa yetu ambayo tulianza jana katika masala ya fiqhu juu ya yale ambayo yanaharibu saumu zetu. Na jana tunaondoka na kiporo cha swali moja juu ya jambo la pili ambalo linaharibu saumu, ambalo ni hukumu ya kukutana na mwenza katika mchana wa Ramadhani. Unajua inaharibu saumu na kafara yake ni miezi miwili. Vipi wale ambao wapo katika ruhusa ya kutofunga na Ramadhani kwa nyudhuru ambazo zipo kisheria, maradhi au wako safarini, hukumu yao ni nini? Ni suala tuliliacha jana kama kiporo, na insha Allah talijibu baada ya kumalizia nukta zetu ambazo ni tatu takriban zilisalia. Nayo katika hizo ni at-taqayyu amdan, hukumu ya kujitapisha kwa maksudi. Je, mtu ambaye amejitapisha kwa kusudi saumu yake ina hukumu gani? Wamekubaliana wanazuoni rahimahullah kupitia mafunzo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kujitapisha nako ni kutoa kilichoko tumboni, sawasawa ni maji au chakula, kwa njia yoyote ile, lakini kwa kusudi linalozungumziwa. Hili ni katika mambo ambayo yanafunguza au yanaharibu saumu, na hiyo ni kwa mujibu wa mafundisho na hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam inayosema, man dhara'ahu alqai'u falaysa alayhi qada' man istaqa'a amdan falyaqdi, yeyote ambaye dhara'ahu alqai'u, atazidiwa na matapishi, ai sabaqahu, yatamtangulia, manake ameshindwa kujizuia yakatoka yenyewe, falaisa alaihi qada, mtu huyu hana ulazima wa kulipa ile saumu, manake ataendelea na saumu yake, atasikutua na nini, kisha saumu yake ataendelea nayo kama kawaida, na kisha baada ya Ramadhani hataki kulipa kwa sababu saumu yake haikuharibika. Waman istaqaa amdan falyaqdi, lakini yoyote atakayejitapisha kusudi, basi na lazima huyu anapaswa kulipa saumu hiyo. Na kanuni ni ile tulizungumza jana katika ufatirati zingine. Ikitokea umefanya jambo la kuharibu saumu, sio kwamba ndio uache ndio ule moja kwa moja. Kwa hiyo ikitokea mtu kajitapisha kusudi, saumu yake imeharibika. Lakini jambo la kwanza ajizuie, asile kitu wala asinywe kitu. Sio kwamba sasa saumu ishaharibika, hakuna haja ya kuendelea kufunga, agiza chakula, kinywaji, unakula unavyotaka wewe. Ihtiraman li Ramadhan, shahri Ramadhan. Inatakiwa mtu ikitokea jambo ambalo linaharibu saumu kalifanya na atakiwa saumu ilipe, basi atajizuia. Kwa hiyo hatokula wala kunywa mpaka ule ule muda wa kufuturu. Kisha hata hivyo lazima atalipa siku hiyo katika masiku yasiyokuwa Ramadhani. Kwa hiyo deni liko pale pale. Sio kwamba umejizuia basi deni limetoweka. Deni liko pale pale. Kwa hiyo atakayejitapisha kusudi, huyu pia saumu yake hana. Ni nukta ya pili na ya tatu katika mfululizo wetu tulianza nayo jana. Jambo lingine la pili siku ya leo ambalo ni la nne kujumlisha nayo tulianza nayo jana, alhijama, ni kufanya chuku, kuhumika, kila sehemu na lugha zao. Alhijama ni tendo la kutoa damu chafu katika mwili. Kwa hiyo anaweka sivi kama vikombe hivi au vitu fulani vya Kichina wanaweka, wanabandika, wanabandika humu, wanachonza damu chafu. Inaitwa alhijama. Pia jambo hili pia linaharibu saumu. Ijapokuwa kuna baadhi ya kauli zinazungumzwa juu ya kutoharibu saumu jambo hili, tutaziangalia.
Na hili ni kwa mujibu wa hadithi ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama inayosema aftara alhajim walmahjum, atakayefanya kuhumikwa ama hijama au chuku, utolewaji wa damu chafu, basi yule mwenye kufanya jambo hilo anayemfanyia mwenzake ambaye ni mgonjwa, yani anaotibu yule daktari tunasema muda huo, saumu yake imeharibika. Lakini pia anaofanyiwa saumu yake imeharibika. Lakini hapa kuna nukta ya kuzungumza. Zamani hii alhijama ilikuwa inafanywa kwa kufyonza kwa kinywa. Wanazuoni wakasema kwa sasa hijama kuna vifaa maalum vinavyotumika kufanya hijama. Kwa hiyo wakamuondosha anayefanya hijama, yani yule daktari anamfanyia mwenzake, huyu saumu yake haiharibiki endapo atatumia vifaa maalum vya kufyonza damu chafu kwa nani? Kwa yule mgonjwa. Na laiti hili lingekuwepo, maana yake hata wale ambao ni wagonjwa, endapo daktari amefunga asingeruhusiwa kufanya hijama. Lakini katika hili hili pia inaingia hapo pia kujitolea damu, kutoa damu. Watu wameunganisha, wanasema wameunganisha jambo hili, yote haya yanafanana. Kutoa damu, labda kuna mgonjwa anaumwa, jitoleeni damu. Ukitoa damu umefungua. Na laiti ingekuwa mtoaji wa damu naye anafungua, maana yake tayari wa madaktari wanaotoa damu miongoni wanakuwa wanafungua. Sasa ndio kazi zao wengine. Kazi yake iko maabara, anatoa damu watu ili kufanya nini? Kuwekea watu wengine. Maana yake madaktari wanakuwa katika hali ngumu. Lakini ikatolewa kwamba wale walikuwa wanafanya kwa njia za kizamani, wanafyonza kwa vinywa vyao, sasa kuna vifaa maalum. Na hali kadhalika utoaji au kujitolea damu inaharibu saum kwa anayotolewa damu kwa ajili ya kumtilia mgonjwa au kwa jambo lolote lile. Na kuna bahthi zimefanyika za wanazuoni, wanachuoni na wataalamu wamegundua kweli jambo hili la pasa kweli kufunguza. Ni taabudia, ni ibada hii. Hauna haja kusema kwa sababu gani, kwa sababu Allah ashafundisha kupitia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Una haja kusema kwa nini mtu akitoa damu basi wakati yuko vizuri, kwa nini asiendelee kufunga? Hilo sio jambo letu. Lakini jitihada zipo zimefanyika za wanazuoni, wataalamu wa afya wamezungumzia jambo hili. Ni kweli mtu anapotoa damu apungukiwa na nguvu nyingi mwilini, hasa glucose. Na ndio maana hata taratibu za kutoa damu, umekula, unauliza umekula. Sasa ule ufungo umekula wapi? Tangu saa 11 kasoro kwenye daku umekula? Na pia washauriwa baada ya kufuturu, pia baada ya kutoa damu ule kitu chenye nani, unywe maji mengi na ule kitu chenye glucose, biskuti na vitu vinginevyo. Haya, utakulaje na wewe umefunga? Utaona kwamba mazingira ya dunia jinsi yanavyozungumza yanaendana kabisa na mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Licha ya kwamba ni ibada mtu kufuata amri ya kutotoa damu akiwa amefunga, lakini pia kumbe inachunga na kulinda siha yake. Na ndiyo maana hata mwanamama anayokwenda ada ya mwezi anaambiwa asifunge. Haya, kuna uhusiano gani kati ya ada ya mwezi na kufunga? Na kwa njani tumbo. Kumbe Allah subhanahu wa ta'ala ni mjuzi sana. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wallahi ma yantiqu anil hawa, hazungumzi kwa matamanio ya nafsi yake, in huwa illa wahyun yuha, bali isipokuwa nini? Ni ufunuo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye ni bora wa kujua mambo. Kwa hiyo utaona sheria ya Kiislamu licha ya kufanya mambo kwa ajili ya ibada, lakini inazingatia vitu vingi sana ambavyo ni afya zetu sisi wenyewe katika maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo jambo la pili linalozungumza siku ya leo ni alhijama, ni kutoa damu, kwa maana ya wale wanaofanyiwa tiba ya chuku au kuhumika, utolewaji wa damu chafu, hii inaharibu saumu. Na hali kadhalika yule ambaye anajitolea damu kwa ajili ya kumsaidia mgonjwa, hili pia linaharibu saumu. Vipi damu iliyotoka yenyewe? Hili liko wazi. Tokea mtu amepata jeraha damu ikamtoka, haingii katika watu walioharibu saumu. Au mtu ana luaf, ana maradhi ya kutoka damu puani, halikadhalika haingii katika mambo ambayo yanaharibu saumu. Lakini vipi pia imetokea mgonjwa kwa mahututi, damu itakiwa, msipotoa damu mgonjwa wenu hawekewi damu, atakufa. Hukumu yake ni nini? Kwanza kiukweli, Damu unaotoa mtu wakati huo huo sio nayo anaongezewa mgonjwa, ala, mpaka ipite kwenye hatua, ikapimwe maabara, iko sawa haiko sawa, tena hatua nyingi kweli, ndio irejeshwe katika hospitali au kituo cha afya, wapewe watu wengine. Sio kwamba unapojitolea damu siku hiyo ndio inapelekwa hiyo hiyo, watu wangekufa na maradhi ya watu wengine walionayo. Lakini tuangalie hukumu yake ni nini katika hali kama hii. Unaokoa maisha ya mtu. Uislamu umeweka hii sasa itakuwa ni mlango wa dharura, kwa sababu endapo hakuna njia ya kuwekewa damu huyu mgonjwa mpaka nyie ndugu zake mtoe nini damu ili iwe replacement, mbadala wa damu iliyotolewa pale maabara, na msifanya hivyo lazima mgonjwa atakufa au atadhurika. Hakuna namna, hakuna njia. Maana yake hii ni dharura imeingia kisheria. Mtaokoa maisha ya huyu ndugu yenu ambaye anaumwa, mtatoa endapo sasa mmekosa mtu wa kujitolea ambaye si katika wafungaji. Hayo pia ni katika nukta ya pili inayozungumzia masuala ya hijama, nipenda niagusie kwa umbali namna hiyo. Baada ya nukta hiyo ya hijama, tunaingia katika nukta ya mwisho ya siku hii ya leo, naye ni khuruju dami alhaid au nifas, ni kutokwa na damu ya ada ya mwezi kwa kina mama, au nifas, au damu ya kina mama baada ya kujifungua, watu wanaitwa wilada, ndio hiyo hiyo inakaribiana. Famata ra'at almar'a dama alhaid au nifas aftarat, kipindi chochote kile, wakati wowote ule atakapoona mwanamama damu miongoni mwa damu hizi za hedhi au nifas, hapo hapo atatakiwa kufanya nini? Kufungua. Hata kama amefunga we mpaka saa 12 dakika 5 zimesalia kwenda nini? Kwenda muda wa kufuturu. Akiona damu, saumu imeharibika pale pale, na inatakiwa ilipe hiyo saumu baada ya Ramadhani. Kiona tu pale pale imeharibika saumu. Kanuia kufunga, kaamka usiku kanywa kala zake daku, kaamka asubuhi mambo yameharibika, saumu yake pale pale imeharibika, anapaswa aendelee kula kama kawaida. Wa alaiha alqada, na ni juu yake yeye, ni wajibu wake kukidhi au kuilipa saumu hiyo baada ya mwezi wa Ramadhani. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam fil mar'a, na hii ni kwa mujibu wa kauli ya Mtume rehma na juu yake alipokuwa akimzungumzia mwanamama au mwanamke au wanawake. Hadithi ni ndefu, sitaki kuzungumza, kuna mambo mengi. Akasema, alaisa idha hadat lam tasum wa lam tusalli, je, hamfahamu kwa mwanamama mwanamke anapoingia katika ada au nifas hapaswi kufunga wala kusali? Hii ni ushahidi kwamba jambo hili pia ni katika vitu ambavyo vinaharibu au vinafanya saumu iweze kubatilika na mtu afuturu aendelee kula na atalipa saumu yake. Nisahau kumbe kuna jambo lingine la mwisho, nao niyatul fitr, nia ya kuacha funga. Nia umefunga zako, funga we mpaka saa 7, labda umepatwa na maradhi, si homa kali sana, mimi nanuia bana, mimi nafungua bana. Umenuia, hujala kitu, si umenuia? Dakika chache unaandaa chakula kinaandaliwa pale, lakini mbona najisikia vizuri, ngoja niendelee kufunga. Shekhe, saumu ishaharibika. Hiyo ndio niyatul fitr, ndio hukumu yake. Ushatia nia tayari hapo, ushatia nia ya kufungua, shekhe, saumu umeiharibu mwenyewe. Umeiharibu mwenyewe. Usiwe na tazalzal, yani usibabaike taradudi ya nini. Kama unaona wewe, na hii inatokea sana mtu akiwa safarini, kafunga amefika katikati ya safari, si nifungue tu bana, kaenda kafika Kitonga au wapi kule, si sehemu gani, anaingia chakula sio kizuri hichi, mimi niendelee na kufunga. Kha wewe sio funga ya baba yako Sheikh. Mambo ya Allah hayaendi hivyo. Wewe umenuia, wewe usharuhusiwa kufungua, fungua tu. Kama wewe chakula basi sema na kwa kuna siku zingine unaacha kununua chakula sana na njaa unayo na hela unayo, lakini hujapenda chakula, utakula mbele Morogoro huko na kwingineko. Kwa hiyo ukiweka nia tu ya kwamba umefungua, wanazuoni wanatuambia moja kwa moja saumu yako shekhe imeharibika. Faman nawa alfitr qabla waqti aliftari wa huwa saim, basi yeyote atakayenuia kufungua kabla muda wa kufungua na hali ya kuwa amefunga, batala saumuhu, imebatilika saumu yake, imeharibika. Wa illa yatanawalu mufattiran, Hata kama hajatenda au kula kinachoharibu saumu, hajala chakula tanawal wala hajanywa, saumu ishaharibika. Fa inna niyya ahadu rukunai as-siyam, ay rukunani, udifa nun bil idafa. Fa inna niyya, sababu nia, ahadun ni moja, ruknai as-siyam, ya nguzo mbili za saumu. Nguzo mbili za saumu ni zipi jamani? Huwa al-imsak wa niyya. Nguzo za saumu ni nia, ndio nguzo ya kwanza ya saumu. Ya pili ni kujizuilia na yale yanayoharibu saumu, ndio nguzo mbili. Sasa umeshavunja nguzo moja, ni ya nia umeiharibu, saumu yako hauna. Fa idha naqadhaha qasida alfitri, atakapoitengua saumu kwa kusudia kufuturu, mutaammidan lahu, tena amekusudia kabisa asifunge bana, naacha kufunga, intaqadha siyamu, imebatilika na kuharibika saumu yake. Na katika hili naingia aridda, mtu akiritadi akitoka katika Uislamu tayari huyu pia saumu yake imeharibika, kwa sababu hili linaharibu kabisa Uislamu wake. Na moja katika mashariti ya kufunga ni mtu awe Muislamu. Sasa ashaingia, ashatoka katika Uislamu, na hawezi kufunga, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim, la in ashrakta yahbatanna amaluk, endapo tamshirikisha Allah, Allah ataporomosha matendo yako. Manake endapo umetoka katika Uislamu, basi tayari matendo yako hayana faida yoyote, kwa huwezi kuwa na faida ya saumu ambayo umeifunga. Hayo ni yale ambayo tulimalizia, karibu nukta 7 zimefika katika mufattirat au yanayoharibu saumu. Kabla ya maswali, malizie swali letu ambalo tuliacha kiporo jana. Tulizungumza min mufattirati saum, katika mambo yanayofunguza na kuharibu saum, aljimaa, ni mtu kukutana mwenza wake, tena walau lam yanzila, hata kama wao wawili hawakuteremsha. Hii lugha inajulikana. Endapo atakutana mume na mke, hata kama huyu hakutokwa na maji ya uzazi, ima mwanamke au mwanaume yoyote, au wote hawajatokwa, wamekutana tu, hawa saumu ifanya nini? Imeharibika. Hukumu zake tulizungumza jana sana, jana tulizungumza hukumu zake sana. Nukta tunazungumza ya leo, wale ambao wanaruhusiwa sasa. Mimi ni msafiri, naruhusiwa kula katika mchana wa Ramadhani. Walillahi alhamdu, nimesafiri na ahali wangu na mke wangu, mtu na mume wake wamesafiri, wanaruhusiwa? Jawabu ni kwamba wanaruhusiwa. Lianna alman, kwa sababu lile katazo lile linaloharibu saumu limefungamanishwa moja kwa moja na ibada ya saumu yenyewe ya kufunga, na si Ramadhani. Ramadhani ni mwezi kama mwezi, na kuna wanaofunga na wasiofunga. Kwa hiyo jambo lile endapo ukiwa umefunga, hata kama si katika mwezi wa Ramadhani, umefunga sunna manake saumu huna, au unalipa saumu uliofunga, manake saumu huna. Hivyo hivyo katika Ramadhani ukifanya jambo hili saumu huna. Lakini kwa wale ambao sheria haijawalazimu kufunga kwa maradhi yao, tutaona somo lijalo, tutaangalia adhar, ni udhuru ambazo zinaruhusiwa kisheria kufungua, tutaziangalia somo linalofuata insha Allah katika vipindi vinavyofuata. Kwa hiyo hukumu ya hilo iko hivyo, hawa watafanya ya kwao, lakini hawatakuwa na ile kwamba lazima sijui ni haramu, so kwamba watafunga miezi miwili. Ile miezi miwili kwao haiwahusu, bali watalipa siku moja hiyo, kwa sababu walikuwa hawajafunga siku hiyo kwa sababu dharura ya safari na kadhalika. Nafikiri imekaa sawa hilo. Tayib, karibuni maswali sasa ya leo baada ya kupitia maswali yaliyopita.